Mwanangu, ulikuwa wapi? Toka jana usiku mpaka asubuhi nzima tumekutafuta, saizi ni jioni ndio unakuja kuonekana kweli. Ulikuwa wapi? Umenitia mi presha, wasiwasi juu mwanangu. Ulikuwa wapi?
Mama bwana. Nilikuwa tu sehemu salama, mbona nipo salama? Nilikuwa tu sehemu salama mamangu, nipo tu salama, sio kama sinaona. Nipo salama tu mama, sijazulika kabisa.
Kwa kweli umenitia wasiwasi we mtoto. Haujaumia sehemu yoyote kweli?
Sijaumia mama.
Uko vizuri
Niko vizuri kabisa. Na mama, kitu sichokijua kingine. Nimeshabadilika sasa hivi, nimeshaacha na pombe.
kweli? Umeacha pombe wewe?
Kweli mamangu, nakuhakikishia.
Yaani leo umenitesa mama yako, kutwa nzima nashindia haya maji, hata kula tu mimi nashindwa kwa ajili yako kweli jamani. Na sio mimi tu, hadi wanakijiji wote. Mjumbe nimemlalamikia, tumeanza usiku mpaka asubuhi tunakutafuta wewe. Wanakijiji wameteseka wote, wanakutafuta wewe kweli jamani. Ulikuwa wapi?
Mama, kama nilivyokuambia, nilikuwa sehemu salama na sijazuika popote pale mamangu.
Umelala wapi?
Nililala kwa rafiki zangu tu huko. Nilikuwa tu sehemu salama mamangu. Na mama, nimeacha pombe kabisa nakuhakikishia.
Kama kweli umeacha, ni jambo la kushukuru sana. Basi ngoja niwapigie hao ndugu zako warudi, maana wana haha huko wanakutafuta. Kaa hapo kwenye kimvuli, mi ngoja niende ndani mara moja nikapumzike hata kidogo, sawa?
Sawa mama. Mama, nilikuwa nawapima tu nione kama mnanipenda kweli au la.
Sasa we mwanangu, tusipokupenda sisi, hawa wadogo zako wanakupenda. Mi mama yako mzazi nimekuweka tumboni hapa miezi 9, nimekuzaa kwa uchungu. We ndo mwanangu wa kwanza, nisikupende? Kuwa na amani mwanangu, tunakupenda sana, sawa?
Sawa mama, ila nilivyoona mlivyoniona kama mimi nimekuwa mlevi nikajua baba mnipendi tena mama.
Hizo ni tabia tu, unaweza ukarekebishika mwanangu.
Sawa sawa mama.
Tumeelewana eh? Haya, pumzika hapo, niwapigie simu ndugu zako waje.
Sawa.
Haya.
Hivi Darei, ulikuwa wapi? Yaani tumekutafuta kama shilingi.
Hivi niseme nini mpaka mnielewe na mniamini? Nimeshamwambia mama, nimemwambia Amina, kila mtu namwambia nilikuwa kanisani jamani.
Wewe hapo umeanza kwenda kanisani?
Mdogo wangu, uamini? Nimeenda kutubu dhambi zangu.
Kweli shetani akibadilika na kuwa malaika. Kwa sasa hizi umeacha pombe na ule uni wako wote umeacha.
Yaani kabisa sasa hivi ni mtu safi kabisa. Yaani sitaki chochote, mimi sasa hivi nimeshakuwa mama mchungaji kabisa yani. Mdogo wangu nimeokoka sasa hivi.
Sawa? Kwa sababu tabia ambazo ulikuwa nazo mwanzo, yaani ni tabia ndogo ndogo ambazo za ajabu ajabu. Kama Mungu amekuonyesha njia na amekufungulia milango umebadilika, ni sawa. Ila sasa bi mkubwa ulishaongea naye?
Niliongea naye na tukamaliza kabisa, akasema haina shida kama nimebadilika. Yaani alifurahi sana.
Sawa basi. Mimi saizi naenda hapo kijiweni mara moja. Kuna issue naenda kuiangalia. Kama ikikaa mkao basi tutakula wote baadaye kuku.
Haina shida mdogo wangu, mimi nipo tu hapa sasa hivi. Yaani nimeshakuwa mlokole na nakuombea sana nao ubadilike, uache kukongoa ukoko. Unajua kukongoa ukoko wewe mdogo wangu.
Ushaanza stori zako. Kia Darei, usije kapotea tena, usikae hapa muda mrefu, kuna watekaji sasa hivi.
Hapana mdogo wangu, sijali, kuwa na amani kabisa.
Haya sister, mimi nikuache.
Haya, baadaye. Haya. Mama, nilikuwa nakutafuta.
Vipi, kuna shida gani mwanangu? Nilikuwa huku nafagia fagia huko nyuma.
Sawa. Nilikuwa nimepata kazi, kuna mtu kanipigia simu hapa sasa hivi kaniambia kuna kazi mjini. Nataka nikaiangalie.
We, umepata kazi mwanangu?
Nimepata kazi mama.
Asante Mungu. Haya, Kazi gani mamangu?
Mama, kazi yenyewe hata bado sijaenda kuiangalia, ndio nataka nikaiangalie ni kazi gani, maana kaniambia tu bwana Lei, kama unaona kazi njoo angalie kazi huku.
Lakini hiyo kazi ni uhakika mwanangu, au ndo unaenda tena huko yatokee mengine?
Mama ya uhakika, niamini na niombee sana mwanao, nifanikiwe.
Yaani Mungu ni mkubwa jamani, kama kweli umepata kazi. Mi naomba nikubariki mama yako, sina kinyongo. Naomba nikubariki mwanangu, lete mkono wako. Nakubariki mwanangu. Lei, huko unapoenda ulipopata kazi, naomba uende ukafanye kazi. Sawa, usichezee kazi kwa sababu pia hauna kazi. Kuna wenzio wanatafuta kazi. Kupata kazi ni kazi mwanangu, tumeelewana?
Sawa. Sawa.
Kwa swala la muhimu, mtangulize Mungu. Muombe sana Mungu. Piga magoti sana. Sali mwanangu. Fanya kazi ya watu kwa umakini kabisa.
Sawa mama.
Achana na masuala ya pombe. Tumeelewana mwanangu?
Mama nimekuelewa.
Pombe haina maendeleo. We mwenyewe umeona. Hela za humu ndani tunapata kwa shida, mazingira yetu ni ya shida. Lakini mwanangu umeenda unakunywa pombe, unakunywa pombe. Mwisho wa siku si umeona hata mafanikio huna. Si ndio eh?
Sawa mama. Sawa.
Nakubariki mwanangu, nenda kafanye kazi, kila kitu kiende sawa. Njoo nitunze mama yako, hata uniletee vijola vijola, eh? Na hivi nimeshabadilisha nywele na masupa blaki na paka wanja mama yako, na mimi ning'ae ng'ae, nijimwae mwae, niseme na mimi na mwanangu anafanya kazi huko, unatuma hela, usinywe pombe le.
Mama nakwapia siwezi kunywa pombe. Yaani nishaokoka na nimeshaacha kabisa pombe.
Mungu huyu ni wa ajabu nyie jamani, anambadilisha mtu kabisa. Yaani muda kama ule wangu ungeshakuwa umechakaa umelala hapo, lakini ona umependeza, binti mzuri kabisa, eh? Na huko kazini utapata na mchumba.
Mama kweli jamani, niombe sana mwanao niolewe jamani.
Wewe ndo wa kwanza kwenye uzao wangu, kwa nataka wajukuu wanisumbue, sawa eh?
Sawa mamangu.
Nimechoka kuitwa mama Kiduchu, nataka niitwe bibi fulani, bibi fulani. Tumeelewana?
Sawa nimekuelewa mama.
Mi nimekubariki mwanangu, sina kingine. Nikiongea sana nitamkufuru Mungu na nitakukosea, ila nimefurahi sana. Jamani, njoo mwanangu, pate hata kumbatio. Aise, haya mwanangu.
Kijana wangu, unajua kitu gani nilichokuitia hapa?
Sijajua mjumbe, nielekeze.
Familia ya kina Kiduchu sinaipata.
Sasa Kiduchu mimi mwanangu kabisa, rafiki yangu, nashindaje kuijua?
Kuna siri moja hapa nataka nikupe, lakini uwe na haki.
Aka nako mwenyewe sinaona kalivyovimba.
Kweli wa kike ka kiume kabisa.
Si ni lei huyu.
Basi basi,
Si ndio aliyopotea tukawa tunamtafuta jamani. Kumbe mtu kaenda kufanya maujinga. Hivi mjumbe, wananchi wako ana nini?
hiyo ni siri nimekupa, unielewa kijana wangu? Sasa iwe siri kwako, mtu yote asifahamu.
Nilikuwa namuonea huruma bi mkubwa wake Kiduchu anahangaika mama yule. Mtoto wake anafanya ujinga hivi.
Hii ni siri ambayo nimetumiwa na mtu ambaye hajulikani, unielewa?
Nakuelewa.
Ndio amenijulisha mimi. Kwa hiyo na wewe cha kufanya uwe msiri.
Mwenyekiti. Sawa.
Na mtu yote akifahamu, tuhuma za kwanza zitakuja kwako, zitakufuata wewe.
We mjumbe, usiniletee hizo habari zako. We sitaki kabisa. Na kwaje mtu wa kwanza mimi ndo nimefanya huo ujinga? We vijana hujaona wengine wakuletea hizo habari?
Nimeona wewe ni kijana mstaarabu.
Ni mstaarabu kweli.
Sawa? Kwa hiyo sasa ustaarabu wako uonyeshe. Usilopokelopoke sana kwa watu. Hiyo siri baki nayo mwenyewe, wewe na mimi.
Hiyo kuisha, mimi siwezi nikamwambia yoyote, lakini hapo kwenye mtuhumiwa namba 1 mnitoe. Sitaki kabisa masuala mimi na polisi, sitaki.
Sawa, haina shida kijana wangu, lakini hiyo siri
Kaba ipo, siwazi. Yaani ukiona hiyo siri imetapakaa ujue ni wewe sio mimi.
Sasa kijana wangu, nadhani
Sawa sawa mjumbe. Hivi picha za Lei zimetapakaa mtaani? Picha za utupu. Kwa jinsi tulivyohangaika kumtafuta vile. Afu sema huyu mjumbe akaniambia tu nisiseme. Ningeenda kumwambia Kiduchu aseme.
Punyeto, umeniitia nini hapa? Alafu kuna tetesi nimesikia mtaani kwamba wewe una familia sasa hivi. Sasa vipi kuhusu mimi jamani?
Sikia wewe. Sijakuita hapa kwa ajili ya masuala hayo. Nimekuita hapa nikwambie picha za dadako Lei za utupu zimevuja.
Picha za Dalali za utupu zimevuja?
Hizi hapa.
Mama Kiduchu, tulia, tulia. Tulia, tulia mama Wili. Unielewa? Tulia. Sawa.
Mjumbe, ungeniache kidogo nimshike au nimguseguse. Huyu Lei ni mwanangu.
Nisikilize mimi kama mjumbe wako, sawa? Alafu haya mambo hayahitaji haraka. Hapa inahitaji kwamba waje kwanza polisi hapo wapime amekufa na nini. Huwezi tu kumshika hapa na nini, alafu wewe ndio utakuja kupewa tuhuma.
Lei mwanangu.
Ni mwanao sawa.